Mfalme wa Bashani nguvu yake kubwa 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 iko kitandani, na pale kitandani ndipo ameweka uvuvio wake, na ndiye aliyeachilia ile nguvu ya zile ndoto za tendo la ndoa wakati ukiwa umelala. Sasa wanaume wengi, wanawake wengi sana wameota hizo ndoto. Sasa kwa sababu mimi niko special for mtoto wa kiume, mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume majidai kwa mama yake, mtoto wa kiume fahari kwa taifa lake.
Fine, mama. Amina, amina.
Haleluya! Nampenda sana mtoto wa kiume, maana kikweli taifa linamsubiri, taifa linamgoja. Sasa huyu mtoto wa kiume tayari ule ufalme wa Ogu unamnyemelea na unakaa kitandani na pale, alafu Ogu ni nani? Ufalme wake lile ni joka, kwa sababu mimi lishawahi kunitokeaga likanivunja mbavu, likanikata ulimi, kwa lilikuwa ni joka kabisa, joka lenye mbawa. Nilipomuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu hili takataka limekuja huku? Akaniambia ili ni somo, ninakuandaa kwenda kupigana vita, ninakuandaa uone mtoto wa kiume alivyopotea, ninakuandaa uone thamani ya kuandaa masomo kwa habari ya mtoto wa kiume. Kwamba sasa nikaanza, maana joka ni kubwa, lina mbawa mbili huku na huku. Hata lilipoanza kunivunja, yani kukandamiza mbavu zangu na kuanza kuvunjavunja mbavu zangu, lilikuwa kama vile zile mbawa zilikuwa kama ni za chuma, kwa hiyo ni joka linakuja kwa sura kama joka, na linapokaa kitandani linakuja kwa sadaka. Kwa sadaka, sio kitu cha kuuliza. Yaani huyo mtu mwenye hiyo nguvu ya mfalme wa Bashani, huyo Ogu, lazima anakuwa ametoa sadaka nyingi sana. Lazima anakuwa ametoa sadaka mpaka za damu. Lazima anakuwa ametoa sadaka mpaka za watu. Anakuwa ametoa sadaka nyingi. Yaani anapokwenda kwa mganga au anapokwenda kwenye falme ile ambayo anajua kwamba hilo jini atakwenda kulinunua huko, lijini Ogu lenye mfano wa nyoka, lazima anaenda na sadaka. Ndio maana unaona zile ngono zinazoendelea kuendelea na kuendelea kwenye ulimwengu wa roho. Yaani mtu anapoona kwamba yuko na mwanamke asiyemjua amelala naye kwa tendo la ndoa, anasikia furaha, anasikia burudani. Hiyo hapo palikuwa pana nguvu kubwa mno. Nguvu ni kubwa sana, sio kitu kidogo. Na kubwa zaidi pale ni sadaka ilitolewa. Mfano, wakati mimi hilo lijoka linanitokea na nilikuwa naambiwa kwamba ni mgeni, ni mgeni, ni mgeni, ni mgeni, kumbe ni joka ambalo hilo sasa la ufalme wa Ogu. Umeona eh? Baada ya kuja kutulia na Mungu sana, nikaja kujua aliyelituma aliambatanisha na sadaka. Sasa mimi nilikuja kwenye eneo la nini? Kwenye eneo la kuniua kabisa, sio kwamba labda limeleta uvuvio wa ngono. Mimi lile lilikuja kunishambulia na kunipoteza kabisa. Lengo, siku nyingine nisiwe hapa redioni kukuambia, siku nyingine nisije hapa Singida kukueleza kwa habari ya mtoto wa kiume, ambayo mtoto wa kiume ni fahari sana kwa mama yake, taifa linamtegemea. Sasa huyu mfalme wa Bashani anapokaa kwenye kitanda chako, cha kwanza anawahi kwenye kiuno. Sasa nafikiri itafika tu mahali utaelewa kwamba kwa nini mwalimu amepata maono ya kuombea viuno. Kuna mmoja wetu alinipigia simu Mwanza akaniambia, mwalimu, hii ni mpya kabisa. Hata kwenye tangazo lililoko kwenye YouTube linasema kwamba hii ni mpya, haijawahi tokea mtu kuombea kiuno cha mtoto wake. Ni Bwana amenionyesha, ni Bwana amenituma, Bwana ana haja na wewe. Sasa huyu mfalme wa Bashani anawahi kwenye kiuno, yaani kule kule kwenye kiuno. Jamani, nikwambie nini ndugu msikilizaji? Yaani kiukweli wanaume wote watashika viuno, wanawake wote watashika matumbo ya uzazi. Yaani ni kumpiga mfalme wa Bashani, ni piga miguu, piga magoti, piga nyonga, piga figo, simamisha mfumo wote wa chakula. Yaani joka Glory na watoto wake wa kiume.
Saa imefika ya matumaini mapya, saa imefika ya kutoka tena. Saa imefika, tukuza mwana wa Adamu. Na kushangaa, na kushangaa.
Mm.
Kwa hiyo huyu mfalme wa Bashani anapotokea kwenye kitanda anakamata nini? Anakamata kiuno. Wewe sasa mtoto wa kiume anaingia kwenye kiuno. Ndio maana mtoto wa kiume umeona kama ni fashion kuwa na wanawake 8, 9, 10 na una uwezo wa kuwahimili ndani ya siku, ndani ya masaa tayari wote wakawa wameshakuwa tayari kwako. Unafikiri ni akili zako? Huyo ni mfalme wa Bashani. Kwa hiyo hilo joka linamvaa huyo mtoto wa kiume. Likishamvaa mtoto wa kiume kiunoni, utasikia ana mke, lakini leo mke amemwacha, yuko kwa fulani, yuko kwa fulani, yuko kwa fulani. Sasa usiku, sasa kwenye ulimwengu wa roho, yule mfalme wa Bashani anakuwa amemwandalia wanawake wazuri. Ndugu msikilizaji, hujawahi onaga mtu amelala usiku, mbaba amelala ndani peke yake, ukakuta asubuhi amekufa, alafu ukakuta maumbile yake yote yana damu. Ukaanza kusema, mbona tumemkuta na damu, amefanywa nini? Amefanywa. Huyo ni mfalme wa Bashani, ndo kazi yake. Saa zingine daktari anasema hapana, huyu mtu alikuwa na pressure. Sasa pressure na hayo maeneo yanakuja kujaje? Lakini wababa wengi wanakufa wako peke yao na maumbile yao yanakuwa yanamwaga damu. Lile ni mfalme wa Bashani alimtokea, akaja na nguvu na uvuvio wake, akaleta majini makina Maimuna, akaleta mamizimu, akaleta wanawake wachawi, wakalala na huyu mtu. Walilala naye wakamnyonya damu mpaka akafa. Laiti ungejua Yesu alikufa msalabani. Hey, laiti ungejua unakufa kwa ajili ya kukosa maarifa tu. Laiti ungejua, laiti ungejua, ungeacha kazi zako zote. Sauti yangu ipige kelele kwenye masikio yako, ivunje kila kuta za mazuio katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata sasa ninaongea, ninaiona picha kabisa. Ninaiona picha mwanamke mmoja yuko Tabora. Ninaiona picha vile analia kwa habari ya watoto. Ninaiona picha vile ile familia walivyokufa kwa shida za namna hii. Ninaiona. Umekaa nini? Wana wa mfalme Yesu, haya mambo yako sifundishi kabla sijaliona.
Mm.
Mungu ananipitisha kwanza, alafu akishanipitisha ndo ananipa neema ya kwamba Glory, simama sasa ufundishe. Sasa huyu mfalme wa Bashani anapokaa kwenye kiuno cha mtoto wa kiume, unashangaa mama ataongea, mwanangu, mke wako amenilalamikia, mbona uzinzi kwako ni shida? Nini shida mwanangu? Huyu mtoto wa kiume kanisani kwake ametengwa kwa sababu ya uzinzi. Saa zingine alienda mpaka kawa mchungaji, vazi la uchungaji amefukuzwa, maana kuna ushahidi wote kwamba alikamatwa ugoni. Vazi sijui la kitu gani, amefukuzwa, maana kuna ushahidi wote kwamba huyu ni mtu au ni vitu gani. Huyo kuna joka li mfalme wa Bashani limezingira, limekizingira kile kiuno. Sasa kwa sababu limekizingira, umeona mkanda ulivyo. Mtoto wa kiume huwa ni, I don't know, labda kwa sababu nawapenda sana, labda kwa sababu pia Mungu amenipatia neema ya kuwasemea, na si kuwasemea tu, kuwapenda, si kuwapenda tu, kuwajali. Hata hapa studio nimekuja na mtoto wa kiume kwa raha zangu, yani wala sina shida.
Mm.
Nimekuja na mtoto wangu wa kiume hapa ambaye ni fahari kwa mama yake. Hata ukiniuliza huyu mtoto anatoka wapi mimi sijui, lakini nachojua aliwahi jana gari, tukaja tukapanda naye kutoka Arusha, tuko naye hapa tunamtukuza Mungu hivyo.
Amen.
Sasa umeona ule mkanda ulipokaa, ndugu msikilizaji, ule mkanda unaovaliaga wewe kwenye suruali yako wewe unayenisikiliza, ukishafunga hivi, ili uje ufunge vizuri siku na kakichwa, alafu ndo uje uchomeke kale kanini, ehe, ndo mkanda ukae vizuri.
Mm. Mm.
Ninapenda kuambiaga watoto wangu wa kiume wazuri sana, wana viuno vya kufungia mikanda.
Mm.
Yani maneno yote yanakuja yani kwa ubora na kuthamini mtoto wa kiume, kwamba mtoto wa kiume ana kiuno cha kufungia mkanda. Sasa pale kwenye ule mkanda unapokaa kwenye kiuno, ukiangalia mpaka na kile kichwa, unakuta sasa huo ndo Mfano wake mzuri ili unielewe. Sasa huyo mtu anayevamiwa na hilo jini la Ogu la mfalme wa Bashani, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 9 kwenda juu, upana wake ni mikono 4. Sasa kwamba awe ameshavamiwa na hilo pepo mmoja, umeona ule mkanda ule, utaona kile kiuno chake kwenye ulimwengu wa roho, lile joka limekaa kama ule mkanda ulivyo. Kwa hiyo kuna namna ya mafunuo ya maombi. Kesho na kesho kutwa tutawaambia watoto wa kiume wakamate mikanda yao ili tuone ni mkanda oji au ni mkanda jini.
Ni mkanda jini.
Tutaona. Na ninatumaini mikanda jini itakuwa ni mingi mno. Nimejipanga vizuri, nimefanya mazoezi, nimepungua kidogo. Kwa hiyo purukushani na watoto wa kiume niko sawa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo kila mmoja atashikilia ile mkanda, kwa sababu anachokifanya mfalme wa Bashani, wao utaona kama ni mkanda. Mbona huu ni mme wangu, huu mkanda, mbona mimi mwenyewe nilienda kuununua? Ndugu, hicho ni kiini macho, huo sio mkanda, hilo ni joka. Sasa ili tuthibitishe kama ni mkanda tu, nitaamrisha tu, tutaanza kuomba sasa. Kila mmoja amekamata mkanda wake. Majoka mtayaona tu.